Baba, katika jina la Yesu, asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa sababu wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine kama wewe, na muda umefika watoto wako kupata chakula chako. Roho Mtakatifu, ukawe mwalimu, ukaingie kwenye fikra na mawazo yetu. Tunafunga kila mawazo ya adui na nguvu yoyote ya adui kutoka nje, katika jina la mwana wako Yesu Kristo, amen. Leo title yetu inasema Special Spirit, roho ya kipekee ama roho maalum, a special spirit. Ukiambiwa huyu mtu ni mtu maalum ama kuna mgeni maalum, kuna standard zinazomtofautisha huyo mgeni maalum na watu wengine, si ndio? Na katika standard zinazomtofautisha, hazimtofautishi katika umbile lake, au hatofautishwi kwa sababu ya kimo chake. Anatofautishwa na features ambazo anazo mtu mwingine hana. Tukisema katika sherehe yetu ama katika harambee yetu tuna mgeni maalum, manake huyo mgeni tunajua kuna kitu anacho ambacho wengine hawana, ama kuna upekee ambao anao wengine hawana. Na inawezekana akawa ni rafiki yako, lakini kwa sababu ya hiyo sherehe ama hiyo event anatofautishwa na watu wengine, na utaona hata treatment yake inakuwa ni ya tofauti. Yeye anaweza akawekwa mbele, anaweza akaitwa akatoa speech, anaweza akapewa mchanganuo wa fedha zinazohitajika, akaambiwa unaweza ukachangia kiasi gani, akasema. Kuna upekee ambao anao unaomtofautisha na watu wengine. Ninaposema special spirit, ni roho ambayo sio kila mtu anayo. Ni roho ambayo sio kila mtu anaipokea, hata kama wote ni watoto wa Mungu, hata kama wote tumeokoka na kujazwa roho wa Mungu, lakini kuna roho maalum inatakiwa kuachiliwa kwa mtu maalum, na huyo mtu atafuti hiyo roho. Ni package ambayo Mungu anaiachilia kwa mtu kwa kazi maalum. Wote tunaweza tukawa tunanena kwa lugha hata masaa 6, 7, 8, 10, lakini hiyo haimaanishi wote tuko tunafanana. Wote tunaweza tukawa tumeokoka, lakini haimaanishi wote tunafanana. Wote tunaweza tukawa wafanya biashara, lakini haimaanishi wote tunafanana. Wote tunaweza tukawa tumeajiriwa siku moja, lakini haimaanishi tunafanana. Wote tunaweza tukawa tunafanya kazi ofisi moja, lakini haimaanishi tunafanana. Kuna watu special ambao Mungu amewapa special package ya roho wake kwa kazi zake maalum. I'm telling you, mwezi wa 8 is gonna be a better month. I'm telling you. I'm telling you. Huu mwezi unaoanza hii Jumanne utarudi na kushuhudia. Ujue inawezekana Mungu ameweka kitu kikubwa ndani yako na hujawahi kukijua kwamba Mungu ameweka kitu kikubwa sana ndani yako. Ila kwa leo Mungu anafungua iko kizibo kilichoziba ndani yako. Nifuatilie. Kuna Jumapili unakuja and then you can sense the spirit of God moving. Katika hizo Jumapili, ni Jumapili moja hapo. Fungua kitabu cha Kutoka mlango wa 31, Exodus 31 verse 1 to 6. Mwasheni maiki.
Kutoka 31. Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia, nimemwita jina lake Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila la Yuda, nami nimemjaza Roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina, ili abuni kazi za ustadi, kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba, na kukata vito kwa kutiwa mahali, na kuchora miti na kufanya kazi ya ustadi iwayo yote. Tazama, nimemchagua awe pamoja nawe huyo Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila ya Dani, nami nimetia hekima katika mioyo ya wote wenye moyo wa hekima, ili wapate kufanya yote niliyokuagiza.
Bwana Yesu asifiwe. Musa ameenda mlimani kuomba na anaendelea na maombi yake, na Bwana anaongea naye vitu vingine vingi sana. Amewacha wana wa Israeli huku chini, yeye amepanda kule mlimani. Na kumbuka alipanda na Joshua, alafu akafika sehemu akamwacha Joshua akasogea mbele zaidi. Akiwa katika hiyo presence, kuna vitu Mungu anaanza kumpa maagizo. Musa amempa vitu vingine sana vingi, mpaka anampa maelekezo ya zile mbao kama mnakumbuka zote. Alafu kuna muda Mungu akafika akaweka kituo. Wakati anaongea naye, kuna kitu Mungu akakikumbuka, akamwambia Musa, sikia, kuna kitu nataka nikwambie ambacho ninakifanya, sio wewe ukakifanye. Hiki kitu kinaendelea kwa huyu mtu, lakini huyu mtu hana taarifa kwamba hiki kitu nimekiweka ndani yake. Lakini kuna kitu ambacho nimeamua kukifanya katikati ya wana wa Israeli, katikati ya kundi lote, kuna vitu vinaendelea. Ana introduce jina inaitwa Bezaleli na Oholiabu. Haujawahi kuliona sehemu nyingine yoyote hilo jina, kuanzia mwanzo mpaka hapa hujawahi kuliona. Ni mtu wa kawaida sana, lakini katika ukawaida wake mbele za watu, kwa Mungu hakuwa mtu wa kawaida. Watu wanaweza wakakuchukulia, wanaita poa. Watu wanaweza wakakuchukulia kwa sababu ya vile unavyopita, wanakuona vile unavyoishi, wakidhani ndivyo Mungu anavyokuona. Wanashindwa kujua katika moyo wa Mungu, you are not like them. Wewe sio kama wao. Kuna kitu unacho, umeumbiwa nacho, na Mungu amekuweka reserve kwa wakati fulani, kwa kazi fulani. Ndio maana muda mwingine usiyasikilize maneno ya watu wanasema wewe ni nani. Sikiliza neno la Mungu linasema wewe ni nani. Neno la Mungu ni hakika na kweli. Neno la wanadamu si hakika na kweli. Mwanadamu anaweza akasema nakupenda kwa sababu kuna kitu unampa. Mungu akisema nakupenda, either umempa ama hujampa, bado atakupenda. Wanadamu tuna moyo wa kuchoka, lakini Mungu hakuchoki. Jana nilikuwa naangalia sermon moja ya mtumishi wa Mungu anasema sababu ya shetani kushushwa ni kwa sababu alitaka ule, alimkosea Mungu, si ndio? Alimkosea Mungu. Na alikuwa malaika wa sifa mbinguni, si ndio? Akifanya hivi, Biblia inasema mabawa yanaimba, sauti zinatoka. Ni malaika. Katika Biblia wametajwa malaika watatu tu, na Lucifer shetani ni mmojawapo.
Unaweza ukajua renki aliyokuwepo. Kuna Mikaeli, kuna Gabrieli, kuna Lucifer katika Biblia yako, si ndio? Shetani naye ametajwa. Kabla hajawa shetani alikuwa Lucifer, malaika wa sifa. Alafu kwa sababu tu ya kumtenda Mungu, kumkosea Mungu, akaondolewa katika nafasi yake. Lakini wewe unamtenda Mungu makosa mara ngapi na hatoki, hakutoi kuwa mtoto wake. Hata leo asubuhi umemtenda Mungu dhambi, si ndio? Lakini bado umekuja tena na anakupokea ni mtoto wake. That is God that we are serving. Hatuchoki kama wanadamu wanavyotuchoka. Tuna roho wake ndani yake. Anapokuona wewe anajiona yeye hapa duniani. Mungu anamwambia Musa, Musa, angalia, nimemuita Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila ya Yuda. Hamwambii Musa nenda kamuite. Hey. Kwa hii package ambayo ninataka kuiachilia kwake au ambayo nimeiachilia kwake, Musa hauna ability ya kwenda kuiachilia kwa Bezaleli. Huhitaji kumwekea mikono Bezaleli awe na hii aina ya spirit ninayotaka kuiachia. Ni mimi Mungu mwenyewe nimeiachilia juu yake. Anamwambia Musa, ninakupa tu taarifa kama ambavyo nimekuita wewe, pia kuna watu nimewaita kwa kazi maalum. Ana roho ya utendakazi katika eneo la management. Nisimuonee wivu, natakiwa tu nijiconnect naye kwa sababu hiyo roho mimi sina. Nikijua fulani ana roho ya biashara, ni connect naye kwa sababu hiko kitu hata nifanye nini sitakuwa nacho. Nitafanya biashara lakini sitafanya biashara kama yeye, kwa sababu yeye nyuma yake kuna spirit, kuna roho inayofanya kazi kwa ubora zaidi. Bibi yangu inaniambia, Mungu anamwambia Musa, nami nimemjaza roho, hey, hey, roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina. Anamwambia Musa, Musa, wewe una roho wa Mungu lakini wewe ni nabii wangu. Wewe una roho wa Mungu lakini wewe ni mtumishi wangu. Wewe una roho wa Mungu lakini utawaongoza wana wa Israeli. Lakini kuna roho yangu nyingine sijaiweka kwako, nimeamua kuiweka kwa Bezaleli. Si kama naeleweka. Inawezekana Musa alikuwa anajiona yeye ndio overall wa kila kitu. Isikose anamwambia Mungu, si ni mimi. Anamwambia Musa, unadhani nimeishiwa roho za kuachilia? Kwa sababu una macho ya kuona, kwa sababu umewatoa Misri, unadhani nimeishiwa ama sina watumishi katikati yao? Akamwambia nimemjaza. Sio utamjaza, nimemjaza. Joshua alisema achilia kwa Joshua, lakini kwa Bezaleli hakumwambia nenda kamjaze. Mimi Mungu nimemjaza Bezaleli kama ambavyo nimekujaza wewe. Na leo sio mimi kuwajaza, Mungu atajaza roho mpya ndani yenu katika hii huduma. Sio mimi, nitamruhusu tu Roho Mtakatifu, ile roho ya wafanyabiashara ijae ndani yao, ile roho ya ubora ijae ndani yao, ile roho ya ufanisi ijae ndani yao, ile roho ya kutofautishwa ijae ndani yao. Yaani Mungu anamwambia, wakati ninaongea mimi na wewe Musa, kuna mtu hajui kwamba ninamjaza roho wake. Mungu anasema, nami nimemjaza, nimemjaza, nimemjaza. Yaani Musa, ninaongea na wewe, kuna mtu anajazwa roho wangu. Godfrey, wakati unahubiri, kuna watu wanajazwa roho yangu katika kazi zao. Si kama naeleweka. Ninavyoongea, kuna roho wa Mungu katika kitu unachokifanya, hiyo roho inashuka ndani yako, unapokuwa unanisikiliza. Na Bezaleli anajazwa roho, alafu Bezaleli hajui kwamba kuna roho ndani yake imejazwa. Bibi yangu ananiambia, anasema hivi, ili abuni kazi za ustadi kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba. Angalia, nimemjaza roho wangu, sio akahubiri. Nimemjaza Bezaleli roho wangu, sio akawaokoe wana wa Israeli. Nimemjaza Bezaleli roho wangu, sio akahubiri vijijini. Nimemjaza Bezaleli roho yangu, sio akakemee mapepo. Nimemjaza Bezaleli roho yangu, sio akafungue watu. Ila nimemjaza Bezaleli roho wa Mungu. Wapendwa, hii ni roho ya Mungu. Alafu Mungu anasema roho yangu imejazwa kwa Bezaleli kwenye vitu vifuatavyo: kwenye kazi za ustadi, kazi za mikono, nimejaza roho wangu. Fundi wa dhahabu, kwenye kazi za dhahabu nimejaza roho wangu. Kazi za fedha nimejaza roho wangu. Kazi za shaba nimejaza roho wangu. Wapendwa, roho wa Mungu sio tu madhabahuni. Roho wa Mungu katika kazi unazozifanya. Roho wa Mungu katika biashara unayoifanya. Roho wa Mungu katika ofisi unayofanya. Jua kutembea na Mungu sio tu madhabahuni kanisani. Jua kutembea na Mungu katika maeneo ya kazi yako. Nakwambia Bezaleli alikuwa anafanya kazi kama wengine wanavyofanya. Alikuwa inawezekana ni fundi mzuri wa kazi za mikono. Alikuwa fundi mzuri wa kukata vito vya dhahabu. Lakini siku Mungu alipoiachilia roho wake kwa Bezaleli, mji mzima ukaanza kumjua Bezaleli ni nani. Kinachomtofautisha Bezaleli na watu wengine sio elimu, sio namna anavyofanya. Kinachomtofautisha Bezaleli ni roho wa Mungu ndani ya Bezaleli kwenye kile kile anachokifanya. Ninaposema leo kuna roho maalum, ni roho wa Mungu katika kitu unachokifanya hicho hicho. Mungu hajaniita Godfrey kuwa mfanyabiashara kama wewe. Mungu hajanipa roho wake kuwa mtendakazi kama wewe katika ofisi yako. Ila Mungu ameiachilia roho wake utofautishwe katika ofisi yako. Ndio maana nasema mwezi wa 8 ni mwezi wako wa kukumbuka katika maisha yako. Kwa sababu roho wa leo wa Mungu atakuja kwenye unachokifanya. Na akiingia kwenye unachokifanya, atakachokifanya ni kukutofautisha wewe na wengine. Kwa sababu wengine wanatumia nguvu na akili, wewe kuna roho wa Mungu aliyeingia ndani yako. Imagine, Musa alikuwa na uwezo kufanya kila kitu, lakini Mungu anaizuia roho wake, roho ya ustadi, roho ya dhahabu, roho ya biashara isiwe kwa Musa, anaizuia. Na humuoni Musa akifanya shughuli zozote za kistadi na dhahabu, kwa sababu anajua hata kama nitafanya siwezi kushindana na Bezaleli. Ninachotakiwa ni kumtafuta Bezaleli alipo, alafu nipatine na Bezaleli katika kupata ninachokitaka. Nikijua una grace ya biashara, what I will do, nitatafuta mtaji, nitakupa, nitakwambia mwanangu, nenda akafanye biashara, kwa sababu ninajua una roho ya biashara. Mikono yako ni mikono yenye roho wa Mungu. Ukigusa kuuza sambusa, sambusa zitakwenda kuliko mimi. Ukilima matembele, matembele yatakwenda kuliko mimi.
Ninachotakiwa kufanya ni kupartner na mtu mwenye roho sahihi, sio mwenye mtaji, mwenye roho sahihi. Sio kama inaingia. Kanisa letu Dodoma, we teach, tunafundishana. Ukipata maarifa ni rahisi kufunguliwa. Hatutakuwa tunaombea mapepo kila siku, tunatakiwa tuzijue siri za Mungu kila siku. Njoo Jumatano tutaomba, Ijumaa tutaomba, na Mungu akiruhusu Jumapili tutaomba, lakini let me teach you the secret of heaven. Inawezekana Musa kulikuwa kuna conversation na Mungu. Mungu, Bezaleli ni nani? Mbona sijawahi kumjua Bezaleli? Mbona hajawahi kuwa mtumishi katika watumishi ambao ninao? Kwa sababu ukiangalia hata wale 12 aliowatuma, Bezaleli haumuoni. Kuna majina Musa anayo. Kuna kina Joshua, kuna kina Kalebi. Kuna watu wengine wa makabila ambayo Musa anayo. Alafu Mungu anamwambia katika wote sijaamua kuwachagua hao wote. Hao wote hawapo katika watu niliowachagua. Wapendwa, inawezekana umejificha, hakuna mtu anayekujua. Mungu anakujua. Papa Godo, Papa Godo, Papa Godo know you. Papa Godo know you. Mungu anakujua. Listen. Kulikuwa kuna nyumba moja ya mtu mmoja anaitwa Yese. Sema Yese. Alikuwa na watoto wake wenye nguvu. Alafu Mungu akaweka neno kwa Samuel. Akamwambia nenda katika nyumba ya Yese. Nimejichagulia mfalme katika nyumba ya Yese. Imagine Daudi anachunga nini? Kondoo, wakati anatakiwa kuwa mfalme. Kuna roho ya Mungu ndani yake ya ufalme na hajui kama yeye ni mfalme, anachunga kondoo. Kuna watu hamjijui kama nyinyi ni mabilionea. Sasa hivi mnauza karanga za 50 50, lakini hamjijui kwamba mmeshika utajiri wa Dodoma. Ni Samuel ametumwa leo ambaye anaongea na wewe. Ni anointing iko kitu. Kama una mawazo ya kimaskini, hili sio kanisa sahihi. I'm telling you. Kama unawaza kuwa maskini, hili sio kanisa. Kuna kanisa unaweza ukaenda. Lakini Reality Church Dodoma hatuhubiri umaskini. Tunahubiri utajiri katika matope. Tunatabiri kufanikiwa ukiwa hauna kitu. Kwa sababu kuna transformation ya mind kwanza, roho, alafu inakuja mwili. Upende usipende utakuwa tajiri. Kwa hiyo kama hutaki kuwa tajiri, hili sio kanisa sahihi. Kwa sababu hatuhubiri umaskini, hatuhubiri kushindwa, tunatabiri kufanikiwa na tuone mtu akifanikiwa. Tutaomba kuliko wanavyoomba na tutafanya kazi kuliko wanavyofanya kazi. I will teach you how to pray. I will teach you how to read the word of God. And I will teach you how to work. Nitakwambia mwanangu, kafanye kazi. Usilale. Amka. Kwa sababu roho wa Mungu amekaa ndani yako, umemwacha amelala. Hiyo roho ya ufanisi, roho ya dhahabu iko ndani yako. Wapendwa, dhahabu imeandikwa kwenye Biblia. Haikuandikwa kwa wafanyabiashara. Iko kwenye Biblia. Na Mungu anasema nina roho wangu kwa Bezaleli kwenye ustadi wa dhahabu, kwenye ustadi wa fedha nimeiachilia roho yangu. Ndio maana Mungu sio maskini. Alafu eti sisi ni watoto wake. Tunaambiwa Wakristo walokole ni nani? I refuse that spirit in the mighty name of Jesus. Na hiyo roho isiwe juu yako wanangu. Roho ya kimaskini ninaikataa ndani yako. Hakuna kushindwa. Tunapambana mpaka vitokee. Havijatokea mwaka huu tunapambana mwakani vitokee. Havijatokea mwakani tunapambana mwaka kesho kutwa vitokee. Havijatokea hata miaka 10 tunapambana.
Never fail. Kuna msemo sema no retreat. We are not going to surrender. I feel the anointing. Yese akaita watoto wake wote mbele ya nani? Mbele ya Samueli. Samueli akawa anaangalia kwa macho. Dennis simama. Danish simama. Mimi ndo Samuel. Naangalia nani anaweza akawa mtumishi wa Mungu hapa. Sasa msijaji. Hebu sema kwa macho, anatakiwa kuwa mtumishi wa Mungu nani? Kwa sababu kama nini? Samuel na mimi kana naangalia, Dennis alivovaa, Dennis na Danish. Dennis alivovaa koti na kiatu chake piga vizuri, hajavaa jinsi, hajavaa vibaya vibaya kama nani? Vibaya kwa maana ya muonekano wa kitumishi, sawa? Kwa hiyo anayefaa kuwa mtumishi nani? Hayo ndio macho ya Samuel. Alafu Mungu anamwambia no Samuel, unaenda sana kinini? Kimwili. Sijamchagua Dennis kuwa mtumishi wangu. Wakaenda watoto wote 7. Mungu anasema sijaruhusu roho yangu ya kifalme ikae katika yoyote katika hawa. Samuel anamuuliza mzee Yese, kuna mwingine aliyebakiwa? Alafu anasema kuna kakijana kao ka mwisho kako huko kanachunga kachafu, alafu kana jeuri sana. Ndio maana nimempa kazi nini? Ya kuchunga huko, aende mbali. Manake ukitaka kujua hana sifa hata ya kukaa na wageni. Inawezekana alikuwa stubborn Daudi. Umemwekea bakuli mgeni ya kuku, anaweza akachukua kuku akakimbia nayo. Au umemwekea soda, anasema soda. Unajua ile mgeni unakunywa maji, au unakunywa soda, mtu anaita soda, ya soda. Kwa hiyo ili asitie aibu, alafu amekuja nabii wa nchi. Imagine unawezekanaje ukasaulika mtoto amekuja rais wa nchi nyumbani kwenu? Manake we mtoto una tabia ya kudhalilisha wazazi wako. Njia pekee tukupe kazi mbali na usijue nyumbani kuna ugeni mzuri. Alafu Mungu wakamwambia huyo Daudi aliyedharaulika, ni huyo ndo nimemwachilia roho yangu ya kuwa mfalme. Yule asionekana, yule ambaye watu hawadhanii, yule anayedharauliwa, yule anaye sasa hivi mwenye vumbi machoni haonekani, yule aliyechakaa, yule aliyetukanwa, huyo ndiye roho wangu yuko juu yake ya yeye kuwa mfalme. Hapo anasema hatutakaa kula mpaka Daudi amerudi hapa. Ayayaya. Hawatakaa kufanya decision yoyote mpaka upo katika hiko kikao. Hawatafanya maamuzi yoyote mpaka upo katika hiyo meeting. Hawataweza kusogea mpaka upo katika hiyo familia. Kwa sababu roho wa Mungu haendi kila sehemu. There are special people for his package. You are the special one. You are the special one. Tell your neighbor you are the special one. Hata kama Kiingereza kipande, you just say you are the special one. You are the special one. Hey. Nakwambia ni Biblia tu ielezee. Hivi imagine Mungu anakuja kwa Musa amwambie hii roho sikupi. Unajua Musa alikuwa na jealous kiasi gani? Mungu nipe roho. Nimekutenda dhambi. Ambaye hujanitenda dhambi Musa. Ila uwezo wa kuhold aina hii ya roho ndani yako huna. Hey, sijui kama naeleweka. Take this. Sio kila roho yako inaweza ikabeba roho ya Mungu. Kuna aina ya roho ya Mungu roho yako haiwezi kubeba. Kuna watu maalum wanaweza wakabeba roho ambayo Mungu anataka kuiachia. Usione wivu. Wewe tafuta package yako. Tengeneza mazingira yako, aina ya roho ya Mungu ipate nafasi ndani yako. Wapendwa, tutaweza kutofautishwa sio kwa sababu wote tunahubiri. Mimi niacheni nihubiri. Wewe pia nikikusimamisha Ni mkurugenzi sehemu fulani. Mwingine nikimsimamisha ni mfanyabiashara na maduka 6 hapa mjini. Mwingine nikimsimamisha amefungua sijui investment gani. Wote tuna roho wa Mungu, lakini wewe kwenye biashara, mwingine kwenye kazi, mimi madhabahuni, mwingine kwenye kuimba. Wote tuna ubora sawa mbele za Mungu kwa sababu wote tuna roho ya Mungu. Lakini ukisema nataka kuwa kama fulani, ujue una miss kitu. Kwa sababu space yako ya ndani haiwezi ikahold ile roho ambayo Mungu ameiachia kwa huyo rafiki yako. Manake Mungu anamwambia hivi, Musa, ni kweli ni mwanangu, lakini wewe ni mwanadamu. Space yako ni ndogo kubeba aina hii ya roho ya maarifa katika kazi za ustadi. Roho yako ni ndogo kubeba aina hii ya mafuta katika biashara. Roho yako ni ndogo kubeba aina hii ya upako katika kazi za mikono. Wewe baki madhabahuni Musa. Special spirit inaenda kwa special watu ambao nimewachagua mimi Mungu. Leo ile roho ya ubora, roho ya ufanisi, hey, is here. Ikaendelea mbele kidogo, mstari wa 6. Mungu akajua Bezaleli hawezi kufanya kazi peke yake. Imagine. Nisome mstari wa 6.
Tena tazama, nimemchagua awe pamoja naye huyo Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila ya Dani, nami nimetia hekima katika mioyo ya wote wenye moyo wa hekima, ili wapate kufanya vyote nilivyokuagiza.
Imagine. Mungu kwa sababu ya hii roho ndani ya Bezaleli. Angalia. Kuna kitu Mungu anakifanya. Kwa Bezaleli ameachilia spirit, roho, si ndio? Ila kwa Oholiabu ameachilia nini? Ameachilia nini?
Hekima.
Sema moyo wa hekima. Hey. Yani fatisha. Kuna mmoja ameachiliwa nini? Roho. Mwingine ameachiliwa moyo. Au mimi nasoma vibaya. Mstari wa 3, nami nimemjaza roho ya Mungu. Biblia ya Kiingereza inasema, and I have filled with him the spirit of God. Alafu kwenye mstari wa 6, and in the hearts of all are wise and hearted I have put wisdom. Na wengine nimewapa moyo na ndani yao nimeweka nini? Hekima. Maana tunaweza tukawa wawili tunatembea. Ima njoo. Tunaweza tukawa tunafanya kazi wote ofisini, lakini mmoja ana moyo wa biashara, mwingine ana roho ya biashara. Si kama naeleweka. Tunaweza tukawa tunatembea wote pamoja, mmoja ana moyo wa huduma, mwingine ana roho ya huduma. These are two different people. Sijui kama inaingia kwako. Usijifananishe. Ima, mbona unatetemeka? Basi, nenda kaka. Kisitokee kingine hapa tukiwa katikati ya ibada. Usijifananishe kama Mungu amekupa moyo na mtu ambaye amepewa roho. Sijui kama naeleweka. Kama umepewa moyo, kaa kwenye moyo. Na kama umepewa roho, kaa kwenye roho. Manake Mungu ana nini? Anamtofautisha Bezaleli na wenzake wote. Manake wenzake watapokea atakachokisema Bezaleli. Watasubmit chini ya Bezaleli kumsaidia kazi. Lakini Bezaleli hatakiwi kusubmit. Yeye ni kiongozi kwa sababu ana spirit. Kuna watu mna roho lakini mnasubmit kwenye watu wenye moyo. Mlitakiwa mtoe maelekezo, nyinyi ndio mnapewa nini? Maelekezo. Sijui kama na tofauti. Moyo hauwezi kuwa juu ya roho.
ila roho iko juu ya nini? Ya moyo. Kama Mungu amekupa moyo wa kuwa kiongozi, jua kwamba kuna mtu ana spirit ya uongozi. Kama Mungu amekupa roho ya kufanya biashara, jua kabisa Mungu atawaandaa watu wenye moyo kwenye roho ambayo unayo. Si kama naeleweka? Manake Mungu anakutengenezea wasaidizi ambao watasubmit kwenye ile spirit inayofanya kazi ndani yako. Manake ukiwaambia tunafanya hivi, wanafanya. Ukiwaambia tutaenda direction hii, wataenda hiyo direction. Ukiwaambia tutalala, watalala. Kwa sababu wanasubmit kwenye spirit, sio kwenye heart. Sio kama naeleweka. Always find a place where you can find a spirit to submit, not a heart to submit. Tafuta sehemu ambapo kuna roho wa Mungu kwenye iko kitu, jiweke hapo. Usitafute sehemu ambapo kuna moyo wa iko kitu ukajiweka hapo. Moyo unabadilika. Ataki ya kwanza shetani akitaka kumpiga mtu anampiga kwenye nini? Kwenye moyo. Ukiwa submitted kwenye moyo wa mtu, leo anakupenda, kesho anakuchukia. Leo anakuongelea mazuri, kesho anakuongelea mabaya. Leo anasema nitakupa mtaji, kesho anasema sina fedha. Leo anasema wewe ni kijana mzuri sana, mchapakazi mzuri sana, kesho anasema ni mvivu ambaye sijawahi kumuona duniani. Ni kwa sababu ni moyo. Mtu mwenye roho ya Mungu, despite umefanya vitu gani, akuraumu. Adui alicheza na moyo wa Yuda, hakucheza na spirit ya Yesu. Aliweza kufanikiwa kukamata moyo wa Yuda, lakini hakukamata spirit ya kiongozi nani? Yesu anamuona ni msaliti. Yuda ni msaliti, lakini sababu ana moyo, Yesu ana spirit, anasema ni shangazi. Bado anamvumilia na bado anampa kaombee watu, bado anampa ashikie fedha, kwa sababu anajua ni moyo tu, sio roho. Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. Elishadai, wewe ni mwema. Oh, napenda kuimba hey, zinazodumu. Elishadai muweza yote, wewe ni mwema, hufananishwi. Huwezi ukamfananisha Mungu na kitu chochote. Listen, kuna watu mnawaona hapa mnasema ni majambazi. Mbele za Mungu sio majambazi. Mbele za Mungu ni watu wake aliowaandaa kwa kusudi lake kwa wakati wake. Unaweza ukamwona mama anaingia hapa kila siku ana nguo ile ile. My friend, it's just a matter of time. Ni vile tu roho wa Mungu ambaye yuko ndani yake hajajua ana roho ya ubora kiasi gani. Na leo ni Mungu kumuomba afungue macho uione roho ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Mungu anamwambia Musa hivi, kamwambie Bezaleli nimemjaza. Maana yake Bezaleli anatembea na roho ya ufanisi na stadi, lakini hajui kwamba ana hiyo roho ndani yake. Mungu ananiambia kuna watu nimewawekea special package ya kuwa wafanya biashara wakubwa, lakini wametembea nayo miaka 10, hawajui kwamba wao ni wafanyabiashara wakubwa. Godfrey, leo nenda kawaambie. Don't pray to them, kwa sababu huwezi kuomba hiyo roho ije. Hiyo roho iko ndani yao. You just speak, utafungua kizibo. And then they will start doing things. Wataanza kufanya vitu katika ubora na ukubwa, kwa sababu hiyo roho nimeiweka ndani yao, ila hawajui. Mungu anamwambia Musa, kamwambie Bezaleli nimeweka aina hii ya roho ndani yake. Bezaleli anafanya shughuli zake zingine, hajui kwamba yeye Ni mtu pekee katika kabila la Israeli, katika taifa la Israeli, mwenye roho ya ustadi ambayo Mungu ameachia. Imagine Mungu anaiachia roho ya namna hii, alafu mtu ajui kwamba ana roho kubwa ya Mungu kiasi hiko. Ukijiona ofisini unajiona kama wafanyakazi wengine. Let me tell you, wewe sio kama wafanyakazi wengine. Kuna roho unayo wao hawana. Na ndio maana kila mtu anakuogopa katika hiyo ofisi. Haujapata cheo kama wao, lakini kila mtu anakuogopa. Sikiza, kinachoogopwa sio wewe. Kinachoogopwa ni ile roho ambayo iko nyuma yako. Leo I will speak and tell you. I will tell you. The moment I tell you, unafungua, unaifungua, ile roho inaanza kufanya kazi kwa ukubwa. Ndio maana nasema huu mwezi wa 8, hizi wiki 4, people will come and testify kile ambacho Mungu anakifanya. Fungua mimi Kutoka 38:22.
Kutoka 38:22. Na Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri, wa kabila ya Yuda, akafanya yote Bwana aliyomwagiza Musa.
Angalia. Mungu. Rudia tena.
Na Bezaleli mwana wa Huri, mwana wa Huri, wa kabila la Yuda, akafanya yote Bwana aliyomwagiza Musa.
Angalia. Mungu wa ajabu. Picha ya kujenga sanduku la Bwana haikuwa kwa Bezaleli, ilikuwa kwa Musa. Yaani Musa ndio alipewa ramani nzima ya kujenga nini? Sanduku la Bwana. Structure yote anayo Musa. Alafu Mungu anamwambia, ingawa nimekupa picha ya kujenga hili sanduku, lakini sijakupa roho ya kulijenga hili sanduku. Sio kama naeleweka. Ingawa umepata hii vision, umepata hii ndoto, lakini hauna roho ya kuikamilisha ndoto iweze kutokea. Unachotakiwa kufanya, mtafute Bezaleli, alafu mpe hii picha Bezaleli. Alafu Bezaleli kwa sababu ana roho yangu na nimemuanoint kwa kazi hiyo, atasababisha sanduku litokee kama ninavyotaka mimi Mungu. Ila Musa, kwa sababu una picha, unadhani una upako, tengeneza sanduku lako. Sanduku lako halitafanana na sanduku ambalo atalitengeneza Bezaleli. Maana nyingine, Musa siku analalamika, hili sanduku ni la kwangu. Mungu anamwambia sio sanduku lako. Sanduku anatakiwa kulishika Bezaleli. Wewe msimamie, mpe maelekezo, ila usifanye hiyo biashara. Mungu anaweza akaleta wazo kwako, lakini sio wewe wa kulitimiza hilo wazo. Sio kama unajua. Mungu anaweza akaachia ndoto fulani, sio kwa sababu yako. Kuna Bezaleli unatakiwa umtafute mwenye spiriti ya kuhakikisha hiyo ndoto inatimia. Kwa mfano, Mungu analetea ndoto naendesha magari. Kwa hiyo nikaingia kwenye Formula 1. Maana kuna Bezaleli anatakiwa aingie katika hiyo field. Mungu Bezaleli akafanya kama ambavyo Musa alimwagiza kufanya. Ukisoma katika iko kitabu, nenda kasome. Bezaleli anatoa instruction. Anasema leteni aina hii ya miti. Yaani anatoa kama vile yeye ndo anayemwagiza nani? Musa. Hey, sio kama naeleweka. Aliyeongea na Mungu ni nani? Ni Musa. Lakini mwenye roho wa Mungu ni nani? Bezaleli. Ash! Sio kama hujanipata. Bezaleli hajaongea na Mungu, ila Bezaleli ana roho wa Mungu. Kwa hiyo alichopewa Musa kiko ndani ya Bezaleli. Bezaleli ana uwezo wa kumpa Musa instruction ya kitu anachokifanya kama vile yeye ameongea na Mungu, lakini kwa sababu ana roho ya Mungu, Mungu ana reveal siri ambazo hajawahi kuongea naye.
Leo kutakuja kama mawazo ndani yako ya kitu ambacho hujawahi kudhani unaweza kukifanya. Jua kwamba umeingia katika roho wa Mungu. Umeweza kuona siri katika ulimwengu wa roho. Haujawahi kuomba, haujawahi kuota, ila yatakuja kama mawazo. Kwa sababu roho wa Mungu anafanya kazi ndani yako. Utakuja utasema, nataka nikafungue duka Nzuguni. Wapendwa, that is not you. That is the Spirit of God telling you. Itakuja utasema, nawaza kama nianzishe duka la vyombo vya nyumbani. Sio wewe. Ni Mungu roho yake ndani yako ndiye anayezungumza. Na utashangaa unapotaka kufanya hivyo, kuna kina Musa wataibuka. Watasema ulikuwepo wapi? Nilikuwa natamani kufanya na mtu kama wewe. Mbona miaka yote ulikuwepo wapi? Jua kwamba yeye aliota, wewe una roho. Teka shopratia. Hiro. Nifunue Exodus 35:52. Ukiona hilo kuna ubunifu utakuwa nao ndani yako ambao haujawahi kudhani. Namzungumzia Bezaleli aliyepewa hii package na vitu alivyokuwa anavifanya. Kutoka 35:52. Haipo? 32, sorry. 35:32.
Biblia inasema, na kuvumbua kazi za werevu na kufanya kazi ya dhahabu na fedha na shaba.
Angalia, na kuvumbua. Na kuvumbua. Biblia ya Kiingereza amesemaje Danish? To devise curious. Hey. Kuna ubunifu unaingia kwa Bezaleli, sio kwa sababu amekutana na Mungu. Hey. Kuna ubunifu unaingia kwa Bezaleli kwa sababu ana roho wa Mungu. Wapendwa, ni bora uwe na roho wa Mungu kuliko kuisikia sauti ya Mungu. Hey, si kama naeleweka. Ni bora uwe na roho wa Mungu kuliko kumuona Mungu. Unaweza ukamuona Mungu mara hiyo mara moja, lakini roho yake iko kwako permanent. Tamani kutembea na roho wa Mungu kuliko kuisikia sauti ya Mungu. Tamani kutembea na roho wa Mungu kuliko kumuona Mungu. Roho wake anaweza akajionyesha kwako siku zozote. Roho wake anaweza akaleta kazi ambazo wengine walioona hawana. Musa alimuona Mungu lakini hajapewa roho ya ufumbuzi. Hauko ndani yake ingawa alimuona Mungu. Hujanielewa. Musa alikuwa mlimani. Musa alikuwa wapi? Mlimani. Na anaongea na Mungu, anamuona Mungu, anasikia sauti ya Mungu, anamuona Mungu. Aliposhuka mlimani, ingawa amepewa instruction ya kutengeneza sanduku la agano la Bwana, ingawa amepewa, lakini kuna vitu Musa hawezi kufanya kwa sababu roho ya namna hiyo haiko ndani yake. Muogope mtu anayetembea na roho ya Mungu katika ufanisi kuliko mtu ambaye alimuona tu Mungu. Anasema nimeona Mungu katika ndoto, then iliisha. Ila huyu anatembea naye. Ukikaa naye huyo mtu usishindane naye. Ala, usishindane na mtu ambaye, kwa mfano mtu ni kiongozi, Mungu ameweka roho ya uongozi ndani yake, usishindane naye. Unaposhindana naye unashindana na roho ya nani? Ya Mungu. Wewe partner naye, mshauri. Kama Mungu amekupa roho ya biashara, usishindane na mtu mwenye roho ya biashara. Ngoja nikwambie, kuna mtu mmoja anaitwa Daniel. Alipelekwa Uajemi, nchi ya Babel, si ndio? Utumwa. Kila aliyesimama kushindana na Daniel alikufa. Kila aliyeshindana na Daniel alikufa. Walimtega asiabudu miungu mingine. Wakasema tutampeleka kwenye tundu la simba. Aliingia kwenye tundu la simba, lakini kwa sababu ana roho wa Mungu, simba walikaa kimya. Walioshindana naye, Biblia inasema walipotupwa hata hawajafika chini, walikuwa wamemalizika wote, kwa sababu walikuwa wanashindana na roho ya Mungu ndani ya Danieli.
Wao wanadhani wanashindana na Daniel, wanashindwa kujua kwamba wanashindana na roho iliyokuwa ndani ya Daniel. That's what I'm telling you. Watu wanaoshindana na wewe na unajua una hiyo roho, waambie kabisa. Waambie it's either utafukuzwa kazi au utashushwa kazi. Acha kushindana na mimi, nakushauri kama ndugu yangu, kwa sababu mimi sio mwanadamu unayeniona. Kuna roho ya Mungu inayonisababisha niwepo hapa. Sijui kama kinaingia akilini. Mwambie ni Mungu amenidesign kuwa katika hii nafasi. Usishindane kimwili na mimi, kwa sababu unashindana na roho wakati unashindana na mimi. Ngoja nikwambie, Musa baada ya kumjua Bezaleli hivyo, unadhani aliyekuwa anasimama kinyume na Bezaleli, Musa alimfanya nini? Alikuwa anamuua au anamuondoa. Musa akagombana na Mungu kwa sababu wewe unamzuia Bezaleli asifanye kazi yake, na anajua ana roho wa Mungu ndani yake. Musa yuko tayari kukuondoa wewe, akamwacha Bezaleli. Kuna muda dunia itujue sisi ni kina nani. Kuna muda majirani zako wakujue wewe ni nani. Kuna muda wafanyabiashara wenzako wakujue wewe sio mtu wa kawaida. Sio kwa kuongea, kwa sababu ya roho ambayo iko ndani yako. Ikaachiliwa roho ya ubunifu. Roho ya ubunifu ndani ya Bezaleli. Imagine Bezaleli hakuwapo katika hiyo cycle. Hakuwepo. Ila kuna kitu kimeingia ndani yake, anaanza kuwa mbunifu. Kuna mawazo yanakuja ya Bezaleli, anadhani ni mawazo yake, kumbe ni mawazo ya Roho Mtakatifu ili afanye kazi. Lakini Bezaleli hasikii sauti ya Mungu wala hamuoni Mungu, lakini roho ndani yake inamletea mawazo ya kimungu. Sio kama naeleweka. Hujawahi kuisikia sauti ya Mungu, hujawahi kumuona Mungu, lakini kuna mawazo ya Mungu yanatoka ndani yako. Fanyia kazi hayo mawazo. Hey, ikafika muda Bezaleli, imagine Bezaleli akamuita Musa, alafu akaanza kumwagiza Musa. Sikiza, Musa ni kiongozi wake, lakini Bezaleli anamwambia Musa hivi, ninataka aina fulani ya vitu Musa. Hem, ngoja tusome. Nifungulie Exoda 36. Nianzie mstari wa 5 mpaka 7. Mwashie maiki.
Nao wakasema na Musa na kumwambia, watu wataleta vitu vingi sana zaidi ya hivyo vitoshavyo kwa ajili ya utumishi wa hiyo kazi ambao Mungu aliagiza ifanywe. Basi Musa akatoa amri, nao wakatangaza mbiu katika malango yote wakisema, wasifanye kazi tena mtu mume wala mwanamke kwa ajili ya matoleo ya mahali patakatifu. Basi watu wakazuiliwa wasilete tena.
7.
Kwani vile vitu walivyokuwa navyo vilikuwa vyatosha kwa kuifanya kazi hiyo yote, kisha vilizidi.
Angalia mstari wa 5. Nao wakasema na Musa. Hey. Bezaleli na watu wenye moyo wa Bezaleli wakamwendea Musa wakamwambia hivi, watu, hey, hii ni komandi, si ndio? Watu walete vitu vingi sana. Imagine, huyu ni Bezaleli aliyekuwa hana nafasi, alafu anamfuata kiongozi mkubwa. Tukimwongelea Musa kwa wakati huu, sio mtu wa kawaida, mtu aliyepambana na Farao mpaka Farao akaacha akawaruhusu, mtu aliyegawanyika bahari. Alafu Bezaleli kwa sababu ana roho wa Mungu anamwambia Musa, Musa, waambie watu walete vitu. Na Musa hashindani na kauli ya Bezaleli. Musa anaitii kauli ya Bezaleli, anawaambia watu walete. Isikose Musa anamwambia Bezaleli, hivi vitu ni vingi sana, haiwezekani. Bezaleli kwa sababu ana roho ya Mungu anamwambia lisilowezekana kwako, kwa Mungu linawezekana. Yaani Bezaleli anaanza kuwa na spiritual eyes ndani yake.
Wakati Moses ana spiritual eyes kwa wakati huo. Sikiza, Bezaleli asema walete vitu. Anasema walete vitu vingi sana. Angesema Musa, watu wasingeleta, kwa sababu neno la Musa lingeenda bila kuwa na roho wa Mungu. Lakini kwa sababu Bezaleli ana roho wa Mungu, chochote anachokomandi neno linaleta. Haujanielewa? Mwenye roho wa Mungu kwenye biashara hana haja ya kuvitafuta, atakomandi, wateja watakuja. Mwenye roho wa Mungu wa biashara hana haja ya kufanya matangazo, atakomandi wateja, wateja watakuja. Mwenye roho wa Mungu wa kanisa hana haja ya kufanya promo la kanisa lake, atakomandi mashariki, atakomandi magharibi, atakomandi kusini, atakomandi kaskazini, watu watajaa. Don't play with this such kind of people. Sikiza, Bezaleli anajua kazi anayotakiwa kufanya. Alafu anamwambia Musa, Musa kawaambie watu, usiwaombe, waambie walete. Watu wasiojua kwamba Bezaleli anatembea na roho wa Mungu wanaweza kumwambia Bezaleli ana kiburi. Bezaleli anajiona yeye ni nani. Sio kujiona, anayejua anayetembea na roho wa Mungu anajua Mungu anavyofanya kazi ndani yake. You don't need to give him the instruction. You just wait to see. Musa hakumpa instruction ya Bezaleli. Alivyojua, alimwambia tu Mungu amekujaza hii roho. Bas, alimaliza hapo. Humuoni Musa akimpa direction, akimpa nini cha kufanya Bezaleli, ila Bezaleli ndio anampa Musa maelekezo. Mpendo, hii roho ikiingia kwako kama ni mfanyabiashara, usitegemee mimi tena nitakupa direction. Ni wewe kuja kuniambia baba, sasa hivi tunatakiwa tu invest kwenye hiki hapa. Na mimi kwa sababu kuna roho wa Mungu anafanya kazi ndani wako, sitabisha, nitamwambia ikawe kama neno lako lilivyosema. Na wachungaji wana kasumba. Mchungaji anajua kila kitu. Mpaka ufagio unauzwa bei gani anajua. Maduka yote unakutana naye Kariakoo naye anahangaika kubeba makapeti. Kuna watu Mungu amewadesign kwa hiyo roho, waruhusu wafanye. Wanangu, tutatembea na upako wa namna tofauti. Utajua mtu anayetembea na roho gani, alafu ukajiposition kwenye hiyo roho. Hautashindana naye. Utamwachia afanye, kwa sababu unajua ni Mungu anayefanya kazi ndani yake. Bibi yangu inaniambia, anasema zaidi walete vitu vingi sana, zaidi ya hivyo vitoshavyo kwa ajili ya utumishi wa hiyo kazi ambayo Bwana aliiagiza ifanywe. Sasa Musa akaenda akaambia watu walete. Sikiza, Musa yuko very smart. Yaani nataka kuamini Musa baada ya kumjua Bezaleli, ninaamini hakumwacha, alikuwa naye hapa. Kwa sababu anajua huyu jamaa hana macho lakini ana roho wa Mungu. Anachokisema ni Mungu amekisema. Kwa hiyo ili nimsikie Mungu natakiwa nikae naye. Nisiende mlimani. Nikae na huyu. Si kama naeleweka. Sitaki kwenda mlimani kusikia Mungu ananiambia nini kuhusu biashara. Natakiwa tu nitembee na mfanyabiashara hapa. Kwa sababu atakachokiongea ni Mungu ameongea, mimi nakisikia. Inawezekana hajui anachokiongea, lakini mimi najua kwa sababu ana roho ya Mungu, kadri atakavyokuwa anakisema ni Mungu amesema, sio yeye. Kwa hiyo ni mimi kukifanyia kazi atakachoniambia. Akiniambia baba tunafungua duka la kuuza ndala, nisibishane naye. Kwa sababu Mungu amemwambia ndala ndizo zitakazokupa faida. Natakiwa nisikilize na mwambie okay mwanangu, twende tuombe Mungu atupe nafasi. Musa akaita watu. Biblia inasema watu walileta dhahabu, walileta shaba, walileta fedha, mpaka vikawa vingi na kuzidi sana. Imagine kama Musa angekataa kuambia watu, vitu visingekuja. Mstari wa 7 anasema hivi, kwani vile vitu walivyokuwa navyo vilikuwa vyatosha kwa kufanya kazi hiyo yote, kisha vilizidi.
Imagine watu wanatoa sadaka sio kwa sababu wanapenda kutoa sadaka, kwa sababu kuna mtu mwenye roho wa Mungu alitamka, na hakutamka kwao, alitamka kwa kiongozi wao. Kiongozi wao akalichukua lile neno akasema, leteni vitu. Watu ndani yao, neno la roho wa Mungu ndani ya Bezaleli likaanza kufanya kazi ndani ya watu. Nazungumzia nguvu ya kutamka wewe mwenye hiyo roho. Kwa neno la Bezaleli, lete watu, watu walete vitu. Vilikuwa vingi mpaka vikazidi. Manake kwa neno lako kwenye ofisi uliopo unaweza ukaisemesha hiyo ofisi unachokitaka kitokee, na ofisi ikatii neno lako na vikatokea. Usiendeshwe na muda, wewe wait. Wewe wait. Hakuna kitu kizuri ukijua neno la Mungu miaka 10 kuhusu wewe linasema nini, alafu kalisubiria neno litokee. Usiwe na haraka. Sikiza, Yesu alisubiri kwa miaka 30 neno la Mungu alilolisikia miaka akiwa mbinguni, by the way, liweze kutimia. Kwa miaka mingapi? 30. Na neno likaja kutokea sawa sawa miaka 30 baadaye. Usiendeshwe na nini kinatokea sasa hivi au nini hakitokei sasa hivi. Kama una roho wa Mungu ndani yako, just wait. Just wait. Endelea kutamka, endelea kusema, endelea kuamini, alafu vitu vitatokea. Bezaleli kwa neno lake Musa akatii, vitu vikaja. Nilikuwa nasoma kwenye hiki kitabu cha Kutoka 35 mpaka 38 milango, aina ya sadaka watu walizozileta. Wapendwa, zilikuwa ni dhahabu nyingi sana, taranta na taranta za dhahabu. Kulikuwa kuna fedha nyingi sana. We imagine lile sanduku, kila kitu kilikuwa ni dhahabu. Kila kitu kilikuwa ni dhahabu. Mti ulioletwa mshiti, alafu ukachopwa kwenye dhahabu. Mti unatoka ni dhahabu tupu. Ndilo sanduku la Bwana lilotengenezwa na Bezaleli. Sikiza, Bezaleli hakutafuta dhahabu, hakutafuta utajiri, ila neno lake lilileta utajiri. Ukiona unatumia nguvu sana, sio roho, ujue kuna kitu hakiko sawa. Roho sio kwamba tufanye, Bezaleli alifanya, ila roho, nguvu ya neno inatakiwa kuwa kubwa kuliko nguvu zako kama mwanadamu. Popote unapotumia nguvu zako mpaka unasahau kumwabudu Mungu, ujue kuna kitu hakiko sawa. Mungu mwenyewe alifanya kazi kwa siku 6, ya 7 akafanya nini? Kuna muda wa wewe kupumzika, sio kufanya kazi mwaka mzima. Kuna muda wa wewe kuenjoy kwa kile ulichokifanyia kazi. Kuna muda wa wewe kwenda kukutana na Mungu. Adam ikawa kila jioni Mungu anashuka kuongea naye. Maanake anafanya vyote, na ameambiwa aitunze bustani na kuilima. Alitunza akalima na bado akapata muda na Mungu, kwa sababu kulima kwake hakukutokana na yeye, ni Mungu ndiye alimwambia. Ukiwa na kitu cha kimungu hakitakubana kwako wewe kuonana na yeye. Haiwezekani Mungu akupe kitu alafu yeye aondoke. Ukianza kuona unafanya sana mpaka unashindwa kuwa na muda na Mungu, hiko kitu unaenda kukipoteza, ama hiko kitu sio cha kimungu. Ifanyie kazi upya tena. Mungu anamwambia Musa hivi, nimemjaza Bezaleli roho ya namna hii, nimemjaza. Take note, nimemjaza Bezaleli, nimemjaza. Maana yake Kitu kilichojazwa kuna muda kitaondoka, kitapungua, si ndio? Nikijaza hii chupa, kadri ninavyoendelea kutumia haya maji yatapungua, si ndio? Lakini yalitoka kiwandani yakiwa yamejazwa. Kilichosababisha yapungue ni nini? Ni matumizi na utunzaji. Inawezekana nisianywe lakini akapungua, si ndio? Inawezekana akaja mtu akatoboa. Inawezekana mtu akamisuse haya maji akayamwagilia kitu. Inawezekana yakafanyika yoyote lakini akapungua kwa sababu yalijazwa. Follow me. Na Mungu anasema nimemjaza Bezaleli, sio kwamba nimewajaza wana wa Israeli. Na ndio maana watu wote walienda kinyume na Mungu, wakatengeneza ndama, wakatengeneza miungu yao, lakini sio Bezaleli. Sio kama napata. Mungu aliwakasirikia. Alipokuja Mungu anashuka, akakuta watu wamejiharibu nafsi zao, unakumbuka? Lakini tayari Bezaleli alishajazwa roho wa Mungu, yuko mbali. Manake wengine wangekuwa wamejazwa kwa namna hii, wasingeiabudu ile ndama. Sio kama nanielewa. Wasingeiabudu ile ndama. Manake roho wa Mungu anapoingia ndani yako, Mungu anakuweka sehemu tofauti na wengine wanavyofanya. Hautafanya kama wao. Hata kama watakuwa wanaona ni sawa, kwako wewe haitakuwa sawa. Mungu atakutenga kwa sababu ya kitu chake maalum alichokiandaa kwenye maisha yako. Wengine wote wataona ugumu na wewe upo katika huo ugumu, ila wewe utasema sio magumu maisha. Wengine wote wataona kushindwa, ingawa na wewe uko katika kushindwa, lakini wewe utaongea uzima katika kushindwa. Wengine wote wataona giza, ila wewe hautaliona giza kama wao wanaliona. Wewe utaona mwanga katika giza. Kwa sababu kuna roho ndani yako, sio tu kuprophesy, sio tu vitu kutokea, lakini roho inakutenga na uchafu mwingine. Unashangaa ulikuwa huwezi kuacha kuvuta sigara, automatically unaacha kuvuta sigara. Sio wewe, ni roho wa Mungu ndani yako anayekutenga na hizo tabia kwa kitu kizuri ambacho kiko mbele yako. Ulikuwa huwezi kuacha pombe, automatically unaanza kuacha. Hamu ya pombe inaondoka. Jua sio wewe, kuna roho ndani yako ndio inayosababisha uache kuanza. Uanze kuacha unachokifanya kwa sababu ya kitu ambacho Mungu amekiweka mbele yako. Anajua kuna siku utakuwa kiongozi, hauwezi kwenda kwenye presentation ukiwa umelewa. Anaanza kudili na character zako. Anaanza kukutenga na character zako. Anaanza kukutenga na character zako. Unajiuliza kwa nini siku hizi sina hamu ya pombe, hata nikiona sitamani. Sio kwa sababu una hamu ya pombe, kuna roho ndani yako imeachiliwa bila wewe kujua, imeachiliwa hiyo roho kwa kitu ambacho Mungu amekiweka mbele yako. Ilikuwa iwezekana kapita dada mweusi mrefu mwenye nywele ndefu kamwacha. Uko tayari utoke Buguruni mpaka Dodoma, unatembea naye tu, utafute namba. Sasa hivi wanapita wote, ile kitu hakiko ndani yako tena. Sio wewe, ni roho wa Mungu ndani yako. Kuna tabia anaanza kuziondoa kwa kitu ambacho Mungu ameweka mbele yako. Agano la Kale nasema nikamjaza. Joeli, kitabu cha Joeli anatabiri mbele, anasema mlango wa pili, anasema itatokea katika siku hizo nitamwaga roho wangu. Sikiliza, hasemi nitajaza. I will pour my spirit, nitamwaga. Hey, hey. Sikiliza, kwa Bezaleli ilikuwa mtu mmoja. Kwa Bezaleli ilikuwa mtu mmoja. Umepata?
Yes, Yoeli 2:28. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili.
Hapo hapo anasema nitamimina roho wangu, sio kwa Bezaleli, sio kwa Godfrey peke yake, sio kwa Mote Peke yake, sio kwa Materu peke yake, sio kwa Dennis peke yake, sio kwa Beatrice peke yake, sio kwa Ima peke yake. Sitawajaza. Itatokea, nitamwaga. Nitamwaga. Hey. Nitamwaga. Sitajaza, nitamwaga. Kwenye huo ufanisi nitamwaga. Wenye roho ya biashara nitamwaga. Hawatajazwa. Hawajazwi. Ipo. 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 Kila sehemu. Kila mwenye mwili. Biblia inasema kila mwenye mwili. Hey. Kila mwenye mwili. Mungu achagui ni nani wa kumjaza, nani wa kutokumjaza. Mungu anaachilia. Anasema katika dhama hizi, katika kipindi hiki, katika mwezi huu wa 8, anaachilia hiyo roho yake. Sio mtu mmoja kujazwa, wote tunamiminiwa. Kuanzia mbele wanamiminiwa, kati wanamiminiwa, nyuma wanamiminiwa. Hey. Kwa hiyo ni wewe kwenda na kikombe chako unachota. Mwingine ataenda na sufuria atachota. Mwingine ataenda na kijiko atachota. Kila mwenye kiu na aje anywe. Tatizo sio maji, tatizo ni kiu iliyopo ndani yako. Joeli anasema kwenye mwenye kila mwili kuna roho imemwagwa. Kuna roho imemwagwa. Mwenye kila mwili kuna roho ya kitu unachokifanya imemwagwa. Alafu anasema nikishamwaga kuna vitu vitatokea. Wataanza kutabiri, wataanza kuona, wataota. Ili ujue imemwagwa. Kuna watu hamjawahi kutabiri juu ya biashara yako, utaanza kuitabiria biashara yako. Kuna watu hamjawahi kuitabiria ndoa yako, utaanza kuitabiria ndoa yako. Kuna watu hamjawahi kutabiria mchumba wako, utaanza kumtabiria mchumba wako. Kuna watu hamjawahi kutabiri kuhusu connection zako, utaanza kutabiri kuhusu connection zako. Kuna watu hamjawahi kutabiri kuhusu huduma yako, utaanza kutabiri kuhusu huduma yako. Haumsubiri nabii aje kukutabiria, ila wewe kwa sababu umepokea utaanza kujitabiria. Mimi sio maskini, mimi ni tajiri, mimi sio wa kushindwa, mimi ni wa kushinda, mimi sio mbaya, mimi ni mzuri. Utaanza kujitabiria kwa sababu roho imeachiliwa juu yako. Anaendelea anasema wataota ndoto. Kuna watu wanasemaga waotagi ndoto. Sio wote. Kuna spirit inazuia ndoto unayoiota usahau. Lakini kwa sababu hii spirit inaachiliwa leo. Wangapi hawajawahi kuota? Wangapi hawaotagi? Kumbe wote tunaota. Nizania kwamba watu unaota Danish? Unaota sana. Moto unaota? Na unakumbuka? Yeah. Biblia inasema Mungu kama hajaongea na wewe katika prophecy, Mungu ataongea na wewe katika nini? Ndoto. Utaanza kuota, na ndoto zikija ndio Mungu anakuambia wewe ni nani. Unajiona unaendesha Mercedes class 5, sijui class ngapi, wakati una kipaso fulani hivi kimechoka, hata hela service umepitisha huu mwezi sio wangapi. Kila siku unaenda kupima oili ipo, inasema inatosha hii. Kuna muda hautapima oili, hauta struggle. Mungu anakuonyesha ndoto kwa sababu roho yake imefanya nini? Imemwagwa. Alafu anasema na vijana wenu, watoto wenu wataona maono. Wataona maono. Juzi Ijumaa kuna katoto mmoja na kipande sikata jina. Ana miaka 8. Yule mtoto kansi jamani. Yaani mkianza tu kuomba hapa anakuja anambia baba, ninaona pale, ninaona kile, ninaona kile, ninaona kile. Mama yake alikuwa hajui kwamba mtoto ana hiyo spirit Mungu ameiacha ndani yake. Kwa kila mdada akija anamwambia mama, huyu mdada ni mchawi, anatokaga dirishani usiku, lakini unamuona amelala, lakini anatokaga dirishani.
Alafu anarudi asubuhi. Mama akasema sikujua kama mtoto anaiko kitu. Darasani akikaa anaonyeshwa vitu. Ni mtoto wa miaka mingapi? 8. Kumbe mama anashindwa kujua kwenye Joeli 2:28 mpaka 30 anasema na zitakuja hizo siku watoto wenu watafunguliwa macho, wataanza kuona. Wazee mtaota ndoto, ila watoto wenu hawataota ndoto. Watoto wenu wataona. Watakwambia baba, ninaona unakuja kukamatwa, hebu weka vitu sawa. Usidharau sauti ya mtoto wako, kwa sababu macho yake yamefunguliwa. Wewe umeshafika kipindi cha uzee, macho yako hayaoni, unaota kwa sababu unalala sana. Ukikaa kwenye kochi mchana umekula, na ukilala tu ndoto anafanya nini? Mtoto halali, anafanya nini? Anaona. Usidharau hilo neno la mtoto wako. Atamwambia baba, ninaona unasogea, ninaona unafungua maduka, ninaona unapandishwa cheo. Usidharau sauti ya mtoto wako. Anaona. She has a special spirit. Afu kiendelea, nisome mstari wa 30, anasemaje hapo kwenye Yoeli? Na mbingu, vitu ambavyo mbingu,
Nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia.
Sikiza hapo hapo. Anasema nami nitaonyesha. Manake kuna vitu bado dunia haijaona. Kuna vitu dunia haijafanya nini? Haijaona. Mungu akikufungulia ukiwa na hii roho, kuna vitu utaweza kudownload kutoka mbinguni kuvileta duniani. Kuna idea hazijawahi kufanyika duniani, ni wewe utadownload kutoka mbinguni utazileta duniani. Kuna aina ya kuku hawajawahi kupikwa Dodoma, wewe utadownload hiyo idea kutoka wapi? Mbinguni, utaileta wapi? Dodoma. Biblia inasema ni vitu ambavyo hata mbingu. Yani manake akisema mbingu hata malaika hawavijui. Imagine, kwa sababu ya hii spirit. Kuna vitu hata malaika watakuwa wanamuuliza Mungu, anafanya nini duniani yule? Alafu Mungu anasema iacheni, ni roho yangu ndio inayo reveal vitu ambavyo viko ndani ya moyo wake. Anasema kuna vitu utavifanya duniani. Hey, kuna aina ya kilimo utalima duniani ambacho hakijawahi kutokea. Kuna design za nguo utadesign ambazo hazijawahi kuwa designed. Kuna aina ya viatu utavitengeneza ambavyo havijawahi kutengenezwa. Kuna aina ya furniture utatengeneza ambazo hazijawahi kutengenezwa. Unajiuliza imetoka wapi? Idea ni spirit iliyopo ndani yako. Wewe waambieni, ulimwengu wa giza, they are very smart. Kuna vitu unaviona unasema hivi, hawa watu wamewaza nini, si ndio? Na wanavileta sana kwenye movie. Kuna teknolojia unaiona unasema, na wanakwambia haiko sasa hivi, itatokea miaka 50 mbele, si ndio? Unajiuliza sasa hivi wanatengeneza robot. Wewe hujawahi kukutana na robot, lakini wenzako walitengeneza miaka 20 nyuma kwenye vitu vinavyotokea. Idea walipata wapi? Means kuna spirit wanayo inayoweza ika reveal vitu ambavyo vinatakiwa vitokee duniani. Ukiviona unaona kama ni imagination. Sio imagination. These people are smart. Ulimwengu wa giza wako very smart. Wana maroho ambayo yanawasababisha kuwa na idea ambazo hazijawahi kutokea duniani. Kwa nini tunakuwa inspired na ulimwengu wa giza, hatu inspired na ulimwengu wa nuru? Leo hiyo roho ikakae juu yako. Utafanya vitu ambavyo watu watajiuliza umevitoa wapi. Utaleta idea ambazo watu wanajiuliza umezitoa wapi. Ngoja nimalizie. Kuna mtu mmoja anaitwa Paulo. Sema Paulo. Kabla hajabadilishwa jina kuitwa Paulo, alikuwa anaitwa Sauli wa Tarso. Kuna muda akaua sana, akawafunga sana watu wanaolitaja jina la Yesu. Alafu akaenda akaomba kibali aende katika Dameski. Dameski ni nchi nyingine ya Syria. Akawakamate watu wote wanaofuata njia ya Kristo. Si mnakumbuka historia? Akafika njiani akakutana na Kristo, akawa kipofu. Alipokuwa kipofu, Biblia inasema Mungu akaongea na Anania.
Akamwambia Anania, nenda katika njia nyofu, si ndio? Njia nyofu utamkuta mtu anaitwa Sauli wa Tarso katika nyumba ya nani? Ya Yuda. Sawa? Nenda kamfungue kwa sababu huyo ni chombo changu. Unajua Anania alimwambiaje Mungu? Mungu, huyu mtu anakuja hata huku kuja kutuua. Inawezekanaje leo hii unampa ruhusa? Mungu mwache awe kipofu hivyo hivyo. Mungu mwache awe mgonjwa hivyo hivyo. Hiyo ndio adhabu yake inayomstahili. Mungu, jamaa amekuwa mlevi sana, mwache kama amepata ukilema. Huyu jamaa amekuwa mwizi sana, mwache afungwe. Alafu Mungu anamwambia hivi, sikiliza nikwambie Anania, kuna kitu ukijui Anania. Ingawa namuona Sauli ni jambazi, ni muuaji, mimi simuoni Sauli ni muuaji. Nikikupa assignment ambayo anatakiwa kufanya Sauli, unakufa kesho. Wewe ni mtumishi wangu. Na kweli kulikuwa kuna mitume 12 wanafanya kazi sawa, lakini kuna roho ambayo iko kwa Sauli haipo kwa Petro. Kuna roho ambayo nimeiachia kwa Sauli haiko kwa Mathayo. Kuna roho nimeiachia kwa Sauli haiko kwako wewe Anania. Hata kama nitakuruhusu, kwa sababu hauna hii spirit, kesho utakufa. Kuna special spirit nimeiachia kwa Paul. Huyu Paul anatakiwa kwenda kwa mataifa. Huyu Paul anatakiwa katika kuhubiri ateswe, lakini katika kuteswa hatosikia mateso, kwa sababu nimeiachia aina hii ya roho ndani yake. Ila nikikwambia wewe ukafanye kazi ambayo anatakiwa kufanya Paul, kesho unaacha kunitumikia. Nimeruhusu ukamfungue kwa sababu kuna roho nimeiachia ndani yake, ingawa ni jambazi. Mlikuwa mnamuona ni jambazi, kwangu hakuwa jambazi. Kwangu kuna roho nimeiachia ndani yake, itabadilisha historia yake yote. Yule yule asiyefaa, kilichoonekana hakifai kwake kikabadilishwa kuwa kinafaa, kwa sababu kuna roho imeachiliwa ndani yake. Kilichoonekana kimekufa kwako, leo Mungu anakibadilisha kuwa kina uhai tena. Kilichoonekana kimedharauliwa kwako kinabadilishwa kuwa kinaonekana kinafaa tena. Kilichokuwa kinaonekana hakiwezekani kinabadilishwa kuwa kinawezekana, kwa sababu kuna assignment Mungu anataka kuiachilia kwenye maisha yako. Wenye addiction na pombe, utasimama siku moja unashuhudia, unasema nilikuwa siwezi kunywa, kulala bila kunywa pombe, lakini nashangaa kuna kitu kimenibadilisha. Leo hii naweza nikawashuhudia wenye addiction kama yangu kwamba inawezekana Mungu kukubadilisha. Na wako humu mnanisikia, as I'm talking, hii spirit inaanza kufanya kazi ndani yako. Kuna watu mna addictions mbalimbali, sigara, pornography, masturbation, addictions za kila aina. Mmejaribu kuacha mwezi. Ngoja niwaambieni, when I speak, hiyo spirit inaingia kubadilisha hiyo tabia ndani yako. Sababu I know what I'm speaking. Ninajua ninachokiongea. Mungu anamwambia Anania, anasema Baba, mimi hapana, sitaki kwenda. Anamwambia Anania, nenda. Kwa hiki kitu ambacho nataka kukiachia kwa Paul, nenda. Anamwambia nimemwandaa kwa ajili ya mataifa, na kwa sababu hiyo atateswa sana kwa sababu ya jina langu, lakini mateso yake kwake hayatakuwa mateso. Kwake ndio kwanza mnavyomtesa Paul, mnavyomfunga Paul, ndio ile roho inachemka ndani yake ya kwenda sehemu zingine zaidi. Manake ukitaka kuiga kama Paul anavyoiga, anavyohubiri, kesho unaacha wokovu, unamwacha Kristo. Manake usiige, simama kwenye spirit ambayo Mungu ameiachilia ndani yako. Mungu akikuachilia uwe mshauri, baki kwenye ushauri. Mungu akikuachilia uwe mwajiriwa, baki kwenye nini? Ajira. Mungu akisema uwe mfanyabiashara, kuwa mfanya. Akikwambia njoo uwe mtumishi, kuwa mtumishi, kwa sababu katika hiyo roho Mungu anakupeleka kwa mataifa. Mungu anataka kuiachilia hiyo roho.
Na hiyo ya roho Mungu anataka kuiachia. Aina hiyo ya roho Mungu anataka kuiachilia. Kuna kutofautishwa ambapo kunatakiwa kuanza kufanyika kwenye maisha yako kuanzia mwezi wa 8. Kuna ongezeko ambalo linatakiwa, kuna kusogea ambapo unatakiwa kusogea kuanzia mwezi wa 8. Kuna dharau kuachwa kutokea kwenye maisha yako kwa sababu ya mwezi wa 8. Kuna heshima kurudi inatakiwa irudi kuanzia mwezi wa 8. Kuna matukano yanatakiwa kuachwa kutukanwa kwako kuanzia mwezi wa 8. Haujawahi kumexperience nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Mwezi wa 8 unatakiwa uanze kuexperience hizi nguvu. Ngoja nikwambie, ulikuwa unapitishwa katika moto. Yaani maisha yako yote ulikuwa unapitishwa katika moto ili wakati wa Bwana wa neno lake kuachiliwa kwako uweze kufika. Hauwezi kufika sehemu kama hutapita kwenye moto. Kuna kipindi kina Meshaki wakakamatwa, kina Abednego wakakamatwa, wakatupwa katika moto. Wao wanajua wamewatupa katika moto, wanashindwa kuelewa kwamba katika moto ndipo alipotokea mwana wa miungu. Katika ule moto. Mwana wa miungu hawakumuona nje ya moto, waliona mwana wa miungu ndani ya nini? Ndani ya moto. Manake kuna situation Mungu anaiachia kwako, sio mapepo, sio nguvu ya giza, ni Mungu anataka kuidhihirisha spirit yake ndani yako. Watu wajue kuna Mungu aishie ndani yako. Watu wajue kuna Mungu anayefanya kazi ndani yako. Katika huo moto ndipo ambapo Mungu anataka kudhihirika. Katika hayo machozi ndipo ambapo Mungu anataka kudhihirika. Katika hiyo shida ndipo Mungu anataka kudhihirika. Katika kutukanwa kwako ndipo ambapo Mungu anataka kudhihirisha nguvu zake. Tunapitishwa katika moto, sio tuungue. Tunapitishwa katika moto ili Baba aweze kutukuzwa. Watakuweka katika moto, watashangaa nguo zao zinaungua, nguo zako haziungue. Watakuweka katika moto, wataona maisha yao yanaungua, ya kwako hayaungue. Watakuweka katika moto, maisha yao yatakuwa mabaya, yako hayawi mabaya. Kwa sababu is not you. Mungu anataka kulithibitisha neno lake kwako. Mungu kuna sehemu anakupandisha katika situation unayopitia. Mungu kuna sehemu anakupeleka katika situation unayopitia. I feel the anointing. Simama, simama. Karapashataramamama. Lebruda jebababa. Hey, ya, ya. Ebra mama. Shakarabadura diamanda. Hiyo roho inatakiwa imwagwe sasa hivi. Hiyo roho inatakiwa imwagwe sasa hivi. Lebar de jebra u. Nekarama mamandea basa. Sheka ya mama. Ayara mama mamanda. Ora bababasa. Reke ke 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 ke. You just feel the anointing. You just feel the anointing. You just feel the anointing. Hiyo roho yake, hiyo roho yake. Para pakara baba baba baba. Leja mama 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 mama. Hey, aseketa. You just feel the anointing. Funga macho yako. Meditate. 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 Yes. Hilo wingu, hilo wingu. Hilo wingu, hilo wingu. Anasema wataingia katika moto na moto hautawachoma. Moto hautawateketeza. Moto hautawaangamiza. Moto utawaogopa. Kwa sababu ya hii roho. Kwa sababu ya hii roho. Le baba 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 baba. Re mama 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 mama. Eh, je re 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 ya. Me po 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 ya. Kese kete kete ya. Nazungumzia kujazwa. Nazungumzia kujazwa. Ninazungumzia kujazwa. Lepa, lepa, lepa. Ninazungumzia kujazwa.
Ninazungumzia kujazwa. Yes. Uwe mtu wa tofauti. Yes. Ofisini kwako uwe wa tofauti. Ofisini kwako uwe wa tofauti. Yes. Usiwe yule yule. Usiwe yule yule. Kete kete kete. Repete bebebebe. Lesha ta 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 ta. Meko koko koko koko. Ninazungumzia utofauti. Ile roho ya ufanisi. Ile roho ya ufanisi. Yes, kama iliyoachiliwa kwa Bezaleli. Ule ufanisi kwenye kazi za mikono. Kwenye kazi za mikono. Walioumbiwa kazi za mikono. Walioumbiwa kazi za mikono. Kota kota kota. Walioumbiwa kazi za mikono. Le baba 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 baba. Umedisainiwa kwenye kazi za mikono. Kazi za mikono. Utengeneze. Utengeneze. Yes. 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 Hao waliodisainiwa. Hao waliodisainiwa. Hao waliodisainiwa. Hao waliodisainiwa. Kwenye hizo kazi, kwenye hizo kazi. Kwenye hizo kazi, kwenye hizo kazi. Kazi za mikono. Biashara za mikono. Yes. Hiyo roho inashuka. Hiyo roho inashuka. Hiyo roho inashuka. Kwenye hizo kazi za mikono. Hizo kazi za mikono. Utafanya tofauti. Utafanya tofauti. Haujawahi. Kota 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 kota. Kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono. Hiyo roho inamwagwa. Nyosha mikono yako. Hiyo roho inamwagwa. Hiyo roho inamwagwa. Hiyo roho inamwagwa.
Yes, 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 yes.
Hiyo roho inamwagwa.
Yes, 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 yes. Nyosha mikono yako, nyosha mikono yako. Nyosha mikono yako, nyosha mikono yako. Anasema leo anamwaga hiyo roho. Anaimimina, anaimimina, anaimimina. Anaimimina, anaimimina. Anamimina hiyo roho, anaimimina. We nyosha mikono yako, nyosha mikono yako, nyosha mikono yako. Nyosha mikono yako, nyosha mikono yako. Tahesabu mpaka tatu, mpaka tatu. Hiyo roho itamwagwa. Hiyo roho itamwagwa. Ni lazima utofautishwe. Ni lazima utofautishwe. Ni lazima utofautishwe. Ni lazima utofautishwe. Ni lazima utofautishwe hapo ulipo. Kwenye iko kiti hapo ofisini lazima utofautishwe. Kwenye hiyo project lazima utofautishwe. Kwenye hiyo ndoa lazima utofautishwe. Kwenye huo utumishi lazima utofautishwe. Hiyo roho yake inaanza. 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 Wewe nyosha mikono yako kupokea. Moja. Moja. Anasema anaimwaga. Hamimini leo, leo hamimini. Leo anasema anaimwaga. Pokea hiyo roho. Pokea hiyo roho ya hekima.
Yes.
Hiyo roho ya hekima na maarifa.
Yes. Ndio.
Ipokee.